Kuna alfabeti na inakuwa katika hali kama hii. Kuna hiyo ni alfabeti A na hiyo ni B, vidole lazima vikunjwe. C inakuwa katika hali kama hiyo, na D ndio hiyo. Hiyo ni alfabeti ya E na alfabeti ya F inakuwa katika hali kama hiyo. Hiyo ni kwa alfabeti ya G na vidole viwili hivyo vinakuwa ni H, I ni kidole cha ncha, J unaiandika kwa kidole cha ncha, K inakuwa katika hali kama hiyo, L kama inavyokuwa L inavyokuwa, M vidole vitatu hivyo, N inakuwa ni vidole viwili, O kama inavyokuwa O na P inakuwa katika hali kama hiyo. Hiyo ni herufi ya R na hiyo ni S, T, U kama tunavyoiona, hiyo ni Z. Sasa kuna alfabeti ya V hatujaionyesha, ambaye alama yake inakuwa unaifanya kama hiyo, ambayo hapo kuna W, hiyo ni X na Y inakuwa katika hali kama hiyo, Z kama alivyoionyesha. Na nyuma kuna alfabeti ya Q tuliiacha, ambayo ndio inakuwa katika hali kama hiyo, na hiyo ni alfabeti ya R. Na kwa kurejea tena kiharaka haraka ni tunapata kwamba hiyo ni A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y na Z. Hiyo ni katika alfabeti na baadaye itaendelea katika mfumo wa nambari. Asanteni.